Tembo ni mnyama mkubwa wa nchi kavu na tembo ana uzito wa kilo 600 hadi 700. Huyo ni tembo wa kiume ambayo ni sawa na tani 6 hadi 7. Lakini tembo jike ana kilo 3,000 hadi 6,000, kwa maana ya kwamba hiyo ni tani 3 hadi tani 5. Tembo urefu wake, tembo ana urefu wa mita 3, ule urefu wa kutoka mbele hadi nyuma. Tembo ni mnyama mkubwa wa nchi kavu. Tembo hana pembe. Tembo ana meno ambayo yamekuwa, yale meno inaitwa ni carnassial teeth, ambayo sisi tunasema ni tusk. Ile ni meno ambayo yamedeveloped to be a tusk. Okay. Tembo ana communicate, yani tembo anawasiliana kupitia vibration. Kuna vibration anatoa na hiyo inaonyesha ni dalili ya ku communicate. Tembo anazaa mtoto mmoja kwa uzao mmoja. Tembo anazaa mtoto mmoja. Tembo anaishi miaka 60 hadi 70. Tembo mzee anaishi miaka 60 hadi 70. Anabeba mimba kwa miezi 10 na miezi. Tembo anabeba miaka 2, mimba yake ni miaka 2 tembo. Uzito wake ndio hivyo, ni tani 6 hadi 7. Grupu la tembo inaongozwa na tembo jike ambayo tunamwita matriarch. Matriarch anaongoza grupu la tembo. Grupu nzima inaongozwa kifamilia, yaani wale wanaongozana kifamilia, na familia nzima ndio inahusika katika malezi ya watoto. Tembo wa kiume anaacha kuishi kwenye ile grupu la mama yao, dada zake na nani, tayari akishafikisha kuanzia miaka 12, akishafikisha kuanzia ya kufikia hiyo miaka 12 and above, kwa sababu tembo wa kiume ni unsocial, hawapendani, hawapendi wenzake. Matumizi ya yale pembe tunayosema, wengine tunasema ni pembe, lakini yale ni meno ya tembo. Matumizi yake hasa hasa tembo, yale meno yanamsaidia kuchimba, kwa mfano kuchimba maji, kuchimba maeneo kama anatafuta madini, anatumia yale meno. Lakini pia kusukuma vitu, akitaka kusukuma anatumia yale meno kusukumia vitu. Lakini pia anatumia kutoa maganda ya miti. Tembo anakula magome ya miti. Kwa hiyo pia anatumia ile pembe yake kwa ajili ya kutoa maganda yale ya miti. Pia kubwa zaidi ni kujilinda. Tembo anajilinda na yale meno yake anatumia kwa kujilindia, ni kama ulinzi. Pia ni kulinda kwa ajili ya kuchimba maji, anatumia kwa kuchimba maji. Tembo nyingine ngozi ya tembo ni inchi na ni sentimita, ina sentimita 3 hadi na sentimita 3.8 ile ngozi tu unene wake. Kwa tembo ana ngozi ngumu ile ya nje, pia ana ngozi ile ya ndani, ile ngozi ya ndani ambayo ana layer mbili. Lakini pia tembo hatuwezi kusema kitu kubwa kwenye tembo ni nini, ni nyama, ni ngozi au ni pembe? Hapana, tembo vile vitu ni combination yote ndio inafanya ukubwa wa tembo. Huwezi kupiga picha na tembo. Tembo wa Kiafrika huwezi kupiga naye picha kwa sababu hiyo ilitokea pia Njiro Arusha. Mtu alijaribu kupiga picha na tembo alimuua. Hao wanaopigwa nao picha ni wale wa India, wale wa India wanaofugwa. Tembo pia wanapendelea, females wanapendelea kuishi kwenye group, lakini male wanaishi kwenye kitu inaitwa bachelor group. Wanaishi kwenye bachelor group male.